Mimi nilioa kabla niende university.
Ehe.
Kwa hivyo wakati hata nikiwa chuo mimi nilikuwa nishaoa. Unaona?
Kumaanisha baada ya form 4, Form 6 wakati huo.
Baada ya form 6 nilioa tu baada ya form 6.
Ehe.
Wakati ule unakaa alafu unaenda NYS alafu ndipo naenda chuo.
Ehe.
So hata kabla niende NYS ndio niende chuo mimi nilikuwa nimeshaoa. Kwa hivyo na watoto ambao pengine ukiwaona wengine wanafikiria manake kama ni kuoa nilioa nikiwa na miaka 20.
Mbona ukaamua kuoa mapema? Mnatoshana. Ehe.
Unaona?
Miaka 20.
Nilioa nikiwa na miaka 20.
Nini kilichokusukuma katika ndoa?
Unajua na msemo mmoja ambao unasema when it comes to sweet things you don't wait. Unamalizana nazo mapema.
When it comes to sweet things you don't wait.
You don't wait.
Ukaona hivi vitu
Nikaoa nikiwa na miaka 20.
Ehe.
Na bado bibi tuko naye.
Ulikuwa una uwezo wa kumaintain family mwesh?
Tuliweza kumaintainiana.
Eh?
Yeah, tuliweza kumaintainiana sio? Na mpaka sasa tuko pamoja. Kwa hivyo tukitaka kucelebrate sasa naona tuta celebrate miaka 30 labda na kitu hivi.
Miaka hiyo. Yaani kumaanisha mlikuwa pamoja.
Kutoka kwenye tumekuwa pamoja.
Ehe.
Maanake nikiwa na miaka 20 mwenzangu alikuwa na miaka 19.
Mumeachana tu na mwaka mmoja na mpo pamoja mpaka wakati huu.
Mpaka sasa hivi. Unaona?
Maisha yalikuwa namna gani uko shuleni, university uko na, najua lazima mtoto alikuja definitely.
Alikuja, lakini mimi kuona sikutaka kwa.